Wale mamajusi, kwanza inabidi tuelewe kwamba mamajusi ni wale watu ambao walikuwa na uwezo wa kutabiri nyota. Hata sasa hivi wapo, ukisikiliza maredio utasema unaitwa nani? Naitwa Queen. Ah, wewe Queen, nyota yako ni ange. Kwa hiyo wewe unaonekana utamiliki majumba mengi au utakuwa waziri mkuu. Maana yake anasoma nyota. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo mpaka leo. Lakini hao wa Biblia walikuwa serious, tofauti na tunaowasikia kwenye redio. Hao walikuwa serious. Kwa hiyo unaona namna anavyoeleza hapa kwamba wale waliona nyota mashariki, waliona nyota Bethlehem ya Uyahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile nyota walioiona wakaja Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaja Yerusalemu. Walipokuja Yerusalemu, inavyoonekana namna alivyoandika, unaona anasema walipofika pale Yerusalemu wakaanza kuzieleza habari kwamba katika Bethlehem ya Uyahudi tumeiona nyota. Maana yake kuna mfalme wa Wayahudi amezaliwa, na sisi tumeiona nini? Nyota. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukija kuangalia vizuri, wao walikuwa hawajamuona Yesu tayari, kwa sababu wameshaiona nyota. Wao wameishagundua kwamba katika hili anga la Bethlehem kuna mtu na mtoto amezaliwa. Wamezaliwa wengi katika Bethlehem. Bethlehem kumbuka ni mji. Bwana Yesu asifiwe sana, ambao uko karibu na Yerusalemu, ambapo mwanzoni ile ilikuwa ni nchi ya nahisi ilikuwa ni nchi ya Wayebusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakuja kuangalia nchi ya Yuda, nchi ya Bethlehem pamoja na Yerusalemu zimekaribiana. Sasa wao walipofika Yerusalemu wakasema hii Bethlehem ya Uyahudi ambapo walikuwa wanaishi Wayahudi, tumeiona nyota kule, inaonekana aliyezaliwa kule anayezaliwa kule ni mfalme, na huyo ni mfalme wa Waisraeli. Na kwa nini? Kwa sababu kipindi kile, wakati ikumbuke kwamba kipindi kile Israeli walikuwa wana mfalme. Maana yake ni watu ambao walikuwa wametekwa, yaani tuseme wako kwenye dola ya Kirumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikaonekana huyu mfalme ambao ameenda kuzaliwa anaenda kuwakomboa hawa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo walivyoisoma nyota wao kwamba tumemuona mfalme, nao wakasema, wakaanza kuzungumza kwamba katika Bethlehem tumeiona nyota, tumeiona nyota mashariki. Sasa baadaye Herode akazipata taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akazipata taarifa akasema hivi, kama huyo mtu yupo, huyo mfalme yupo, cha kufanya nenda mkamwangalie, alafu mkisha muona mje mniletee mimi habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Nao wakaenda, Biblia inasema kwamba nyota ile walioiona ikawa inawaongoza, ikawaongoza mpaka alipokuwepo mtoto. Walipokuwa mtoto, angalia walivyosema kwamba wakaona furaha kubwa mno, wakasema, Biblia inasema wakatoa hazina zao. Kama unavyoelewa hazina, maana yake ni hazina ni kile kitu ambacho mtu amekiweka kama akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Aidha kitamsaidia baadaye au kuna wakati wake wa kumsaidia. Maana yake ni kitu kilichotunzwa au ni kitu kilichowekwa akiba. Unajua kuna tofauti kati ya kuweka pesa mfukoni na kuweka hazina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi nasema walipofungua hazina zao, maana yake ni vitu walivyokuwa navyo wamevitunza wao kwa ajili ya kwao wenyewe. Sasa mimi nasema ile wakatoa vile vitu wakampa mtoto, alafu wakashika njia wakawa wanaelekea kwa nani? Kwa Herode. Kumbuka mamajusi hawakumsoma Herode kwa sababu Herode yeye kazi yake ilikuwa sio kumuona mtoto ili amsujudie. Hapana, yeye kazi yake alikuwa anataka amue nani? Mtoto. Sasa wanataka kuondoka, Biblia inasema Mungu akawaonya kwenye ndoto. Alivyoona akawaambia hivi, huyu Herode sio kwamba anamtaka mtoto kumuona au kumsujudia kama mlivyomsujudia nyinyi, ila kusudi la Herode ni kutaka kumua nani? Mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kitu hapo, nitakuonyesha baadaye. Tujiulize, hawa mamajusi waliomuona ile nyota, ikumbuke kwamba nyota anayoisemea hii sio zile tunazoziona kule tunapoziona usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio zile tunazoziona usiku. Anaposemea nyota, au kuna kitu kinachoitwa utambulisho ambao anao mtu ambao unaonekana katika ulimwengu wa roho.
Kumbuka hao watu ni watu ambao walimsoma Yesu katika ulimwengu wa roho, wakaona ni kitu gani mtoto alichokibeba. Ikumbukwe kwamba hao watu waliweza kugundua kwamba kuna mtoto amezaliwa, wamezaliwa wengi, lakini kuna mtoto wa tofauti katika Bethlehem. Yeye amezaliwa amebeba kitu cha tofauti na watoto wengine, na ndio maana unagundua mamajusi wao waliongozwa na nyota wakielekea pale alipokuwepo mtoto. Kwa nini? Kwa sababu kile alichokibeba katika ulimwengu wa roho kinaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko hivi, tulijifunza na ilikuwa kama Ijumaa, tukasema kwamba mtu yeyote aliyeokoka katika ulimwengu wa mwili anaonekana, lakini pia mtu huyo huyo aliyeokoka katika ulimwengu wa roho anaonekana pia. Wachawi wakipiga zile bainokula zao kukutazama, wao wanaona mwanga mkali, wanaona mwanga mkali sana. Kwa nini? Kwa sababu kawaida Yesu anapokuwa yupo ndani ya mtu, tayari ndani yake kuna kitu kinachoitwa mwanga. Na ndio maana utakuja kugundua maisha ya mtu aliyeokoka ni maisha ya mwangani, yaani ni maisha ambayo kila kitu atakachokifikiria ni kitu ambacho ni cha kwenye nuru. Kile kitu ambacho anakipanga kukifanya ni kitu ambacho ni cha nuru na kuizalisha nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio tu hata kwa Agano Jipya, unagundua hata pia Agano la Kale, wale watu waliokuwa wanatembea na Mungu walikuwa wanatembea katika nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unagundua Yesu ilionekana nyota, lakini wenyewe katika ulimwengu wa roho kuna kitu kilichowatambulisha kwamba katika Bethlehem kuna mtoto amezaliwa, na yule mtoto alipoanza kufuatilia, wakaingia katika nyumba ya Mariamu, wakamkuta mtoto wakamsujudia. Angalia Biblia inavyosema kwamba wakatoa zile zawadi zao. Wale sio kwamba walikuwa wanamsujudia mtoto, hapana, wanasujudia kile kilichopo ndani ya mtoto. Na ikumbukwe kwamba kile alichokuwa amekibeba Yesu, wachawi walikiona ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli ni mfalme, lakini unakuja kuangalia kile alichokibeba Yesu ndicho kilichofanya mbingu au tuseme anga lote la Yerusalemu kuweza kusimama kunyamaza kimya, kwamba tayari tunaona katika Bethlehem amezaliwa mtoto. Huyu mtoto aliyezaliwa anaonekana sio mtoto wa kawaida. Sasa kimeanza kukusanya watu mpaka kiasi kwamba Herode mwenyewe akaonekana kumtafuta. Lakini pamoja na Herode anamtafuta kumuua mtoto, mamajusi wakaonywa, msirudi kwa mtoto, msimrudie Herode. Biblia inasema mamajusi wakatengeneza njia, wakaenda sehemu nyingine. Herode akakasirika, akagundua wale aliowatuma kwa lengo la kuleta taarifa mtoto yuko wapi, kwa sababu yeye ana uwezo wa kusoma nyota na kuweza kujua mtoto yuko wapi, kwa sababu ameondoka, akashikwa hasira, akasema watoto wote wa Bethlehem kuanzia miaka 5 mpaka aliyezaliwa leo wote ni kuuawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini angalia, wanauawa watu zaidi ya 60, zaidi ya 70, zaidi ya 100, lakini aliyelengwa ni mtoto huyu, aliyelengwa ni mtoto mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo sasa ndio ugundue shetani ya kwamba unaposikia imepatikana ajali, wamekufa watu 50, unakuta aliyekuwa anatafutwa ni mtu, bado hujanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukaweka mkutano, tukaweka vyombo, tukaweka gharama, tunatengeneza mamilioni, tunatafuta mamilioni, tunaweka mkutano, wanaokoka watu 20, lakini unakuta kati ya watu 20 Mungu anachukua mtu. Maana yake kumbe katika injili zote zilizokuwa zinapigwa unakuta Mungu alikuwa anamtafuta mtu. Bado hujanielewa. Nasema hivi, Biblia inasema hivi, walioitwa ni wengi ila wateule ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sijasema tuwe tunapiga injili akiokoka mmoja tumchukue huyo huyo, hapana. Mtu akuchukuliwa Mungu ndo anayemjua. Sisi cha kufanya ni kupiga injili. Kwa hiyo watu hata tukija hapa kanisani tukisema tunataka kwenda mbinguni, unaweza ukakuta tu hatuwezi kwenda wote, wanaenda wachache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa sijasema wewe uendi, unaenda, ila wanaenda wangapi? Wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona katika Bethlehemu wanauawa watoto maelfu, kinakuwepo kilio, lakini anayetafutwa ni mtoto mmoja. Na kitu ambacho walisahau, Herode alisahau kwamba tayari wakati Mariamu anaandaliwa, kumbuka kabla Mariamu hajamzaa Yesu, malaika Gabrieli alimpelekea taarifa Mariamu akasema, utazaa mtoto na utamwita jina lake Yesu. Mariamu akasema, litawezekanaje jambo hili wakati simjui mume? Akasema hapana, mimba mtoto atakayezaliwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana yake Roho Mtakatifu atakufunika wewe kama kivuli, hivyo kitakachokuja kuzaliwa ndani yako kitaitwa kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naposema atakufunika kama kivuli, maana yake anamaanisha ya kwamba Roho Mtakatifu akisha kuja juu yako, anaposema atakufunika, tunaweza tukatumia mfano kama wa kuku anavyoatamia yale mayai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka kuku anavyoatamia yale mayai, maana yake lile joto linasaidia lile yai kule ndani kuweza kukua, lile yai kuweza kujitengeneza ule uhai. Kumbuka kila yai linakuwa lina uhai wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile joto la kuku sio kwamba ndio linasababishia ile kuku atotolewe, hapana. Ndani yake kuna uhai, kwa sababu likitokea yai halina uhai, hata kuku akiliatamia litatoka likiwa vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndani yake ule uhai wa kuku, ule uhai wa ile yai tayari unakuwa unajitengeneza taratibu, kile kitoto kinaanza kubadilika, kubadilisha ule uteute tayari ili kuweza kuwa kifaranga. Ule uhai wa ile yai ndani yake unaingia kwenye kuku, tayari kinaanza kuwa kifaranga ndani yake. Na yeye kuku kadiri anavyozidi kuchochea lile joto, ndivyo lile yai linapata nafasi ya kuweza kujitengenezea vizuri, ya kuweza kujikoki vizuri, tayari kinakuwa kifaranga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alivyosema Roho Mtakatifu atakufunika kama kivuli, maana yake anamaanisha tayari kuna kiumbe ambacho kitaingizwa kule ndani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakapomfunika, maana yake ni kumtengenezea kile kilichoko ndani yake, kuwai wa kile kilichoko ndani yake. Roho Mtakatifu kushusha vitu vya mbinguni. Tayari huyu mwanamke anakaa kwenye maandalizi, anaandaliwa na Roho Mtakatifu kwa sababu ya kile kinachotendeka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kadiri ule mtoto anavyoumbika kule ndani, tayari kuna Roho Mtakatifu, kwa hiyo kuna uwepo wa Roho Mtakatifu. Maana yake nilishakuambia kwamba Roho Mtakatifu ndani yake kulitokea ule uwepo wa Mungu, maana yake uumbaji tayari umeshaanziwa Mariamu akiwa tumboni. Sasa tayari Mariamu aliko tumboni, tayari unaona kuna kivuli kimefunika cha Roho Mtakatifu. Sasa Biblia inasema kwamba kitakachokuja kuzaliwa ndani yako kitazaliwa kitu kitazaliwa, kitakachokuja kuzaliwa ndani yako kitazaliwa kitakatifu. Maana yake anamaanisha mwana wa Mungu. Maana yake tayari kuna maandalizi ya unayotokana na ule uwepo wa Roho Mtakatifu juu ya Mariamu kwa ajili ya kumtengeneza mtoto aliyopo ndani yake. Anaandaa mazingira atakayokuja kuishi nje ya mwili kabla ya mtoto hajauvaa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na itambulike kwamba hii vita yote ambayo tayari ilikuwa inafanyika, tayari Mungu alikuwa ameshaiona. Na ndio maana ukija kuangalia watoto wakati wanauawa, Yesu alikuwa ashakimbilia Misri. Maana yake yule malaika anamwambia, anamtokea katika Yusufu, anasema mbebe mtoto mpeleke Misri, kwa sababu Herode anatafuta kumwangamiza. Wakambeba mtoto wakampeleka Misri, alafu kesho yake wakatangaza watoto wauawe, alafu anayekusudiwa ashakimbilia Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameenda Misri. Herode baada ya kuwaua watoto wote akajua kati yule aliyekuwa anamlinda tayari amekufa, akaanza kujitangaza, mimi ni mwamba, mimi ni mwamba. Malaika akasema kumbe wewe ni mwamba, akamfuata, kampiga konzi moja, Herode akafa. Alafu malaika akaenda Misri, akamwambia unajua nini Yusufu, yule aliyekuwa anataka kumuua ishamaliza, beba mtoto nenda Bethlehem. Yesu akabebwa akaja kuishi Nazareti, akaitwa Mnazarayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaona mpaka leo tunatangaza Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na uhakika ya kwamba maisha tunaposema mtangulize Yesu wako mbele katika maisha yako ya kiroho, uwe na uhakika kwamba katika maisha sisi ambao tunaishi upo katika vita, lakini iko hivi, kabla hujaingia katika vita, Kabla hujaingia katika mwili kuanza vita, kumbuka Mungu alishaandaa namna ya kuweza kupigana ile vita hata kabla ya wewe kuanza vita. Kumbuka Yesu vita yake alikuanzia kule, mchungaji aliyekufundisha kwamba vita ya Yesu ilianzia pale alipoingia Yordani akabatizwa. Yohana akasema hivi, nimemuona Roho Mtakatifu ameshuka juu yake mfano wa ua, kwa sababu alishaniambia yule nitakayemwona Roho Mtakatifu anashuka juu yake mfano wa ua, huyo ndiye ninayemtengenezea njia. Kwa hiyo Yesu alivyobatizwa, alivyoanza kusogea, akakuta Yohana Mbatizaji kabla hajabatiza anawaambia, enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewaambia mwikimbie adhabu itakayokuja? Zaeni matunda yapatanayo na toba. Katikati ya Injili akaona Yesu anasogea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu aliposogea akaenda akamfuata ndani ya maji, akamwambia nataka unibatize. Yohana Mbatizaji akasema sio mimi nikubatize, mimi ilibidi wewe unibatize mimi, alafu mimi nataka nikubatize wewe. Yesu akasema ndio, inabidi tutimize haki zote. Kwa hiyo hapo unaona kitu ambacho kilikuwepo ni kwamba vita ya Yesu hapa alivyotoka ndani ya maji, angalia alivyotoka ndani ya maji kubatizwa, Roho Mtakatifu ameshuka juu yake, alafu pale pale na shetani naye, Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu akamtangulia Yesu, akamfunika Roho Mtakatifu. Biblia inasema Roho Mtakatifu akamuongoza Yesu wapi? Nyikani. Maana yake Yesu ndiye aliongozwa na Roho nyikani, akaenda kwenye maombi siku 40. Alafu siku ya 40 shetani pia na yeye anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiulize kwa nini Ramsoni, kwa nini shetani alienda kumrubuni Yesu abadilishe jiwe liwe mkate? Hakuwahi kumfuata Yesu wakati anatengeneza vitanda kule Yerusalemu. Kwa sababu yeye, kumbuka, baba yake Yusufu, wanasema ni baba yake Yusufu alikuwa ni fundi seremala, si ndio? Na Yesu naye pia alikuwa nani? Fundi seremala. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiulize wakati yuko kwenye ufundi, kwa nini shetani hakuwahi kumfuata? Anamfuata Yesu akiwa nyikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamfuata Yesu akiwa wapi? Nyikani. Tujiulize huyo huyo shetani kwa nini hakumfuata mwanzoni? Maana yake sio kwamba shetani alikuwa anamhitaji Yesu, alikuwa anahitaji kile Yesu alichokibeba, kwa sababu kinaenda kuleta madhara katika nchi. Kwa hiyo shetani anagundua kwamba huyu aliyeingia nyikani amebeba uwezo mkubwa. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo naweza nikaribu uwezo aliobeba, kwa sababu tayari hapa akitoka, akivuka kutoka hapa nyikani, akiingia kuanza kuhubiri Injili, mimi nakwambia hakuna anga litakaa salama, kwa sababu tayari huyu ashabeba nguvu za Mungu alizotoka nazo kwenye maombi zile siku 40. Kwa hiyo unaona shetani anaanza kupigana naye, anapigana na kile ambacho Yesu amekibeba. Si kama tunaelewana? Na ndio maana wakati Yesu yuko huko kawaida, yuko kwenye anatengeneza, yuko kwenye ufundi, hakuna sehemu yoyote ambapo shetani alimfuata. Kwa nini? Kwa sababu anachokitengeneza kule akimzuru chochote Yesu, na akimzuru chochote shetani, lakini kitendo cha kumbeba Roho Mtakatifu, anakwambia shetani, hapa ndipo vita ilipokuja kuanzia. Si kama tunaelewana? Na itambulike kwamba wakati Yesu yupo ndani ya tumbo la Mariamu, tayari ule uwepo wa Mungu ulikuwa upo ndani yake. Biblia inasema kwamba ukija kuangalia unaona kwamba ule uwepo wa Mungu ambao uko ndani yake, tayari Roho Mtakatifu alianza kumjaza akiwa bado yuko ndani ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa tumboni, Roho Mtakatifu alishaanza kumjaza kiasi kwamba Mariamu akatoka akaenda Yerusalemu, akamfuata mwanamke anaitwa Elizabeth. Elizabeth, nimesikia kitu kimoja kwamba wewe utapata mtoto, kwamba tayari Mungu ameniambia. Akasema kuna kitu cha kushangaza, eti malaika ameniambia eti mimi nitapata nini? Mtoto, na sina mume. Lakini pia akaniambia hata wewe pia eti na wewe utapata mimba. Elizabeth akasema tayari. Huyu aliyosema tayari, waliosalimiana, Biblia inasema kwamba vitoto ndani vikaanza kucheza. Maana yake tayari vimetambuana. Vile vilikuwa sio vile vitoto vinavyocheza.
Ni ile roho ambayo ipo ndani ya Yesu ndiyo ipo ndani ya Yohana. Tayari zile connection, tayari roho zimetambuana. Biblia inasema vitoto ndani yake vikaanza kucheza. Ni Roho Mtakatifu ndani ya vitoto, tayari ndani yake imekuwa shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukija kuangalia ile shangwe ndani yake ndiyo imeweza kuziamsha zile roho kutokana na ile salamu. Kwa hiyo unagundua tayari mazingira yalishatengenezwa kabla watoto hawajazaliwa. Kitendo cha watoto kuzaliwa, wanavyozidi kukua na yule roho aliyopo ndani yake ndivyo anavyozidi kukua. Biblia inasema yule mtoto akakua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Si kama tunaelewana? Na ndio maana ukija kuangalia vita baada ya sasa, baada ya Yesu kutoka nyikani, hapa vita ndio ilipokuja kuanzia. Na ukija kuangalia Yesu baada ya kutoka nyikani akurudi tena nyumbani, moja kwa moja akaanza kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Usingeweza kumwambia mambo ya vitanda wala usingeanza kumwambia mambo ya meza, kwa sababu tayari Roho Mtakatifu ameshaingia ndani yake. Tayari Roho Mtakatifu ashaanza kumuongoza, kama anavyosema kwenye Luka kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kwenda kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma kwenda kuwaganga waliovunjika moyo, amenituma kwenda kuwatangazia mateka huru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kwa hiyo tayari hiki alichonituma Roho Mtakatifu ndicho ninachokifanya. Sasa hapa ndo kuna vita inapoanzia. Si kama tunaelewana? Na hivyo hivyo ninaposema mtangulize Yesu mbele, maana yake umeubeba msalaba. Sasa ule msalaba ambao umeubeba ndiyo vita. Maana yake tayari mtu unapookoka katika ulimwengu wa roho tayari umetangaza vita. Mimi baada ya kuokoka, mimi ni mwanzoni nilikuwa najua hakuna kitu rahisi kama wokovu. Ndivyo nilivyokuwa najua hivyo hivyo. Kwa sababu mimi katika maisha yangu nilipotokea sikuwahi kuona sehemu yoyote napata shida. Sasa baada ya kuokoka nikajua nitaendelea na maisha yale yale, lakini nikajikuta baada ya kuokoka nikajikuta maadui wakubwa wakaanzia nyumbani kwangu, nikaanza na ndugu zangu, ndio akaanza kuwa maadui zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaanza kulia kilio ambacho sikuwahi kulia huku nyuma. Nikaanza kukosa amani ambayo sikuwahi kukosa huku nyuma. Kwa nini? Kwa sababu nimeingia katika vita mpya. Na vita sio tu ndugu zangu, hapana. Ni namna shetani anavyojaribu kuwatumia watu wa karibu yangu ili kuweza kunirudisha mimi nyuma. Si kama tunaelewana? Na mimi nilichokisema nikasema hivi, kwa sababu niliokoka mwaka 2018, na baada ya kuokoka, baada ya vita ikawa inatokea, nikasema hapa cha kufanya sio kwa wokovu, mimi mbona nakosa amani? Ndio niliwahi kuambia kwamba baada ya sasa ya kwenda kuchanja kuni, niko mbugani, nikaambiwa kwamba nimekuokoa ili unitumikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi akili yangu nikaiweka kwamba unitumikie, naenda kuwa mchungaji. Nikaanza kutangaza kanisani, nitakuwa mchungaji, nitakuwa mchungaji. Na watu wengine wanasema amina, wengine wananikashifu. Wanasema wachungaji hivi, unajua uchungaji ilivyo changamoto, unakuwaje mchungaji? Fulani aliingia kwenye uchungaji akashindwa, fulani aliingia kwenye uchungaji akashindwa, yule aliingia. Kwa hiyo wewe na wewe unaingia kwanza uchungaji. Nikamwambia ndio. Sasa kwa nini unanitajia walioshindwa? Kwa nini usinitajie nao walioshinda? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie hivi, vita ambayo inakutokea msingi ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tayari unapopokea ule wokovu, tayari unatangaza vita katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu wokovu ni Roho Mtakatifu ambaye umembeba. Na Roho Mtakatifu ambaye umembeba, yeye ndiye atakaye kuongoza katika hatima ya kiroho. Kwa sasa ile hatima ambayo Roho Mtakatifu amekuwekea, ndio hapo unapokuja kukutana na upinzani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio unapokuja kukutana na upinzani. Na ule upinzani ambao utakutana nao ni ule upinzani ambao unaweza wewe kukudhibiti ili usiende. Kamuulize Yeremia. Mungu anamtokea anasema, nimekuweka leo uwe juu ya mataifa na juu ya falme, ili kuangamiza, ili kubomoa, ili kuharibu Ili kujenga na kupanda. Angalia Yeremia kitu ambacho alikisema. Alisema hivi, mimi bado ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia hapana, wewe usiseme kwamba wewe ni mtoto, kwa sababu kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla sijakutoa katika tumbo nalikutakasa na nikakuweka kuwa nabii wa mataifa. Angalia anachokisema baada ya kuchaguliwa na Mungu, pale vita ikaanzia hapo. Biblia inasema leo ukisikia neno la Mungu limemjia Yeremia kusema, nenda akawaambie wana wa Israeli, usije ukafikiri kilikuwa ni kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita aliyokutana nayo ilikuwa akitoa lile neno la unabii, akisha litoa anakamatwa, anapelekwa ndani. Sasa bahati nzuri alikuwepo msaidizi wake, alikuwa anaitwa Baruku. Akiwekwa ndani, alafu Mungu anampa ujumbe akiwa gerezani. Baruku ana Yeremia anamwandikia Baruku, Baruku yeye anachukua kile alichokiandika Yeremia, anaenda anakitangaza katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kwenye kile kitabu cha Danieli. Nitaenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Angalia kwenye kile kitabu cha Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kwenye kile kitabu cha Danieli ile sura ya 8 na ule mstari wa kwanza. Anasema hivi: katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake mfalme Belshaza, maono yalinitokea mimi, naam mimi Danieli. Baada ya hayo yalinitokea hapo kwanza, nami naliona katika maono. Ilitukia nilipoona, nilikuwako huko Shushani ngomeni katika wilaya ya Elamu. Nikaona katika maono, nami nalikuwa karibu na mto Ulai. Ndipo nikainua macho yangu, nikaona natazama, mbele ya mto alisimama kondoo mume mwenye pembe mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili, na ile iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka mwisho. Nikamwona huyo kondoo mume akisukuma upande wa magharibi na upande wa kaskazini na upande wa kusini. Anasema wala hakuna mnyama yeyote awezaye kusimama mbele yake, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kumpokonya mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu sasa ni unabii ambao unaona anautoa Danieli. Anasema nilimuona mnyama, ile sura ya anasema kwenye ile sura ya 3 anasema ndipo nikainua macho yangu nikaona natazama, mbele ya mto alisimama kondoo mume mwenye pembe mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nilimuona kondoo mume ana pembe ngapi? Mbili, lakini pembe zenyewe ni ndefu, lakini kondoo pembe moja ndefu, lakini pembe moja ni ndefu kuliko pembe ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona hayo maana tuwezi tukaelezea yote, lakini angalia namna tunavyojifunza kwamba tayari unapoona sasa umembeba Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue umebeba maisha ya aina mbili yanayowakilisha kitu hiki kimoja, kwa sababu tayari unapookoka umebeba Roho Mtakatifu ndani yako, uwe una uhakika ya kwamba unachokiongoza ndicho kinachoongozwa na Roho Mtakatifu ndani yako, kwa sababu tayari katika maisha unayokuwa unaishi, maisha ya kiroho yenyewe yanakuongoza kukuletea kitu kama nilivyosema pale mwanzo kwamba msingi wa mtu aliyeokoka wa kwanza ni neno la Mungu. Sasa namna gani ambavyo mtu anaweza akasimama katika neno la Mungu? Kwa sababu tayari katika wokovu neno la Mungu ndio linalokuwa linafanya kazi. Na ndio maana siku moja tulijifunza kwamba sio damu ya Yesu inayotakasa, ni neno la Mungu ndilo linalotakasa, kwa sababu neno la Mungu ndilo linalomtengeneza mtu kiasi kwamba huo mwili aliovaa mtu, huo mwili ambao aliovaa mtu isionekane tena ni mwili unaoongozwa na akili za mtu, ni mwili uliovaa Roho Mtakatifu, alafu mwili unaongozwa na neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu tayari ndani ya mtu limeshapata nafasi, na lile neno linakuwa ni kumuimarisha mtu. Yule mtu kadiri anavyozidi kuishi katika neno ndivyo anavyozidi kuimarika. Na nikawaambia kwamba tayari kila mtu aliyeokoka kuna neno ambalo Mungu analiweka ndani yako, kwa sababu ukisoma kwenye kile kitabu cha Ibrania anasema hawatafundishana mmoja na mwingine ya kwamba mjue Mungu. Tayari kila mtu atamjua Mungu kwa sababu Mungu atakuwa ndani yake. Maana yake hapa anazungumzia neno ya kwamba neno ambalo Mungu analiloweka ndani ya kijana na neno ambalo ataliweka ndani ya huyu kijana, huyu asilifate neno ambalo ameliweka ndani ya huyu kijana. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anamjenga kila mmoja mmoja kulingana na lile kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niwaambie hiki. Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya mtu, maana yake anauwakilisha ufalme wa Mungu ndani ya mtu. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo anasema hivi, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama huko mbinguni. Sasa mtu anapombeba Roho Mtakatifu, ujue ndani yake Roho Mtakatifu anamwakilishia ule ufalme wa mbinguni. Na ndio maana tayari hapa katika ulimwengu tulishawahi kujifunza, tumesema tushajifunza mambo mengi. Unaona hapa tulipo kuna falme hizi, kuna ufalme wa mbinguni huko hapa, lakini pia kuna ufalme wa shetani huko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili tukuone wewe umeubeba ufalme wa mbinguni, lazima uwepo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndani yako, yeye ndiye atakayewakilisha ufalme wa Mungu ndani yako. Na anapowakilisha ufalme wa Mungu ndani yako, maana yake hata wewe unaingia kwenye kitu kinachoitwa mfumo. Maana yake unaingia kwenye kitu kinachoitwa ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa unaishi ndani ya ufalme wa Mungu ukiwa duniani. Maana yake kile kinachofanyika mbinguni ndicho kitakachofanyika ndani yako, kwa sababu Biblia inasema kwamba mapenzi yako yatimie, yanavyotimizwa kule mbinguni yatimizwe duniani kama kule mbinguni. Maana yake unapomwambia Roho Mtakatifu yatimize mapenzi ya Mungu kule mbinguni unavyotimiza kwangu uyatimize, maana yake anamaanisha kwamba Roho Mtakatifu kile anavyofanya mbinguni afanye ndani yako pia, kwa sababu tayari uko duniani, lakini katika ulimwengu wa roho ni mtu ambaye unaishi mbinguni ukiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naye kuwakilishia ufalme wa Mungu duniani, maana yake Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako. Iko hivi. Ngoja nikufundishe kitu hapa. Unamwona mchawi? Mchawi ni mtu ambaye anaweza akasimama. Kwa mfano ni kama mtu anayeweza kufungua akaunti. Si kuna watu wamefungua akaunti ya YouTube. Sasa mtu anaweza kufungua akaunti, mtu yeyote akishafungua akaunti lazima atatafuta awe na wafuasi. Sasa kitakachokufanya uwe na wafuasi, lazima ile akaunti iwe active. Maana yake Bwana Yesu asifiwe. Ile akaunti ya YouTube inakufanya sasa wewe kutafuta matukio mengi. Unapoyaweka ndani ya ile akaunti, maana yake inakusanya watazamaji wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wachawi wanakuwaga hivi, mchawi anaitengeneza madhabahu ili ile madhabahu ipate kuivutia miungu mingine, inabidi ile madhabahu ionekane damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inapoonekana damu, ionekane nafsi za watu ambazo zinakusanywa huku na huko kuwekwa kwenye ile madhabahu. Si kama tunaelewana? Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa, kwamba wachawi kazi yao, anapokuwa na madhabahu anaanza kutafuta ili ile madhabahu iwe na nafsi za watu, si ndio? Unakuta hiyo madhabahu inakuwa na miungu ambayo inakuwa na nafsi za nani? Za watu, imemwaga damu, imefanyaje? Sasa kadiri anavyozidi kuongezeka kuchukua nafsi za watu kuziweka pale, ndivyo anavyozidi kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unagundua mchawi tayari akishakuwa na ile madhabahu hatulii.
Na ndio maana unakuja kuangalia kwenye tulivyojifunza kwenye kitabu cha tulivyojifunza kwamba kule Bethlehem tayari unaona baada ya kutokea nyota tayari wachawi ndani hawakai, kwa sababu tayari ile nyota ambao wameiona, kila mchawi anatafuta ili ile nyota imsaidie yeye. Na tuliwahi kujifunza hapa kwamba shetani sio roho. Shetani yeye anatumia uwezo wa roho ili ule uwezo wa roho ili kufanikisha mambo yake. Na ndio maana kitendo cha wao kuiona ile nyota, wakawa wanajua kwamba ni nyota ambayo wanaweza wakaitumia wao kwenye mambo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama kulikuwa kuna mfalme kwamba wanaweza wakamchukua wakamtumia kwenye mambo yao, lakini sasa huyu mfalme akawa ni tofauti na wafalme waliowazoea, kwa sababu huyu mfalme alishaandaliwa na alishawekwa wakfu kabla yeye kuzaliwa. Na ndio unagundua kwamba Mungu alishamtakasa na kumweka kuwa mfalme hata kabla ya kuzaliwa, kwa sababu tayari ilishajulikana kwamba akishazaliwa kuna upinzani moja mbili tatu ataenda kukutana nao. Kwa hiyo unaona Mungu tayari alishamwandaa hata kabla ya kuzaliwa, na ndio maana unaona baada ya kuzaliwa unaona nguvu za Mungu zinatembea kwa ajili ya kumhifadhi yule mtoto. Kwa lengo la kumhifadhi mtoto, maana yake ni kuhifadhi kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajifunza, utanielewa kwamba wachawi wanapoona wametengeneza madhabahu, wanahitaji ile madhabahu iwe na nafsi za watu, iwe imefunga maisha ya watu, imefunga biashara ya watu. Na ndio maana anapozidi kuongeza vile vitu ndivyo anavyozidi kuongezeka, au ndio anavyozidi kupewa mashetani yenye nguvu zaidi ya yale alionayo. Nishawahi kuambia kwamba mapepo nayo yaona huwa yanazidiana nguvu. Kama Yesu alivyosema, akasema kwamba pepo amtokapo mtu hupitia pasipo maji, naye ukienda usema nitairudia nini nyumba yangu. Na anasema anaporudi akakuta nyumba imefagiwa na kupamba, anaenda anatafuta mapepo wenzake saba, lakini anawatafuta wenye nguvu kuliko yeye, anawaleta. Biblia inasema kwamba hali ya yule mtu itakuwa mbaya kuliko hata kipindi cha mwanzoni. Kitakachomfanya hali yake iwe mbaya ni aina ya mapepo yaliyopo ndani yake. Si kama tunaelewana? Na ndio maana nakwambia madhabahu ya huyu mtu, ya huyu mchawi ambayo tayari kaitengeneza, anavyozidi kuleta uharibifu kwenye maisha ya watu, ndivyo anavyozidi kujitengenezea nafasi. Na ndio maana kuna umuhimu mkubwa unapoona mmezaa watoto, cha kwanza walete kwenye madhabahu wekee wakfu. Yaani unapoona mtoto anawekewa wakfu hapa, kuna kitu kikubwa ambacho mchungaji anapomwombea mtoto, kuna vitu vingi anamuepusha navyo, kwa sababu mtoto anapozaliwa utagundua sana sana mtoto amezaliwa, lakini unaona watu wanakuja wengi wengi. Sasa sijasema ni vibaya kumzaa mtoto watu wakaja, lakini usije ukafikiri kila anayekuja na nia nzuri na mtoto. Na iko hivi, unaweza ukakuta umemzaa mtoto wako, lakini tayari kitendo cha mtu kumwona mtoto anaweza akajua huyu mtoto ni nani baadaye. Kwa hiyo lengo lao unaweza ukakuta sio zuri, na itambulike kwamba wachawi ilizi zao huwa zinakaa kwenye mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Hususan mkono wa kulia. Unaweza kuona nakaja anakashika katoto kako, anakashika kichwani hapo anakuza. Hivi jina lake nani? Agneta. Ah, Agneta huko vizuri. Akamezaa katoto kazuri. Sasa wewe hujajua kitu ambacho kimemleta. Na ndio maana tunapowaleta wakfu, maana yake lengo lao ni kuwafunika zile nguvu za Mungu, kiasi kwamba hata ikifanyika ila tayari ikutane na msingi wa nguvu za Mungu juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wanasema kwamba pale tunakuwa tumbatizi. Hapana, ila tunamwekea msingi ili hata ikija ikatokea ni ila ambayo inakuja kumwandama mtoto, tayari itakuta nguvu za Mungu zilishakaa. Sasa hakuna namna ambayo shetani ataweza kumdhibiti yule mtoto. Na ndio maana unaona Biblia inasema kwamba kabla sijakutoa katika tumbo na nalikutakasa. Kwa nini? Kwa sababu huenda kuna mifuatilio ambayo inaweza ikamfuatilia mtoto baada ya kuzaliwa, au kuna mzunguko wa ile damu katika ile familia ambayo inaweza ikazuia wito wa Mungu kwa mtoto. Kwa hiyo unaona Mungu anamtenga mtoto akiwa bado yuko tumboni. Bado hujanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema kwamba tunamwombea mtoto, tunamweka wakfu, maana yake tunamfunika na nguvu za nani? Na nguvu za Mungu, kiasi kwamba mchawi anapokuja anakuta tayari mtoto ashaingia kwenye ulinzi.
Wa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Anakuta mtoto ashaingia kwenye ulinzi wa tofauti na sisi tuliozaliwa, tumejikuta tumezaliwa na watu ambao hawajaokoka. Tumefunikwa na nguvu za Mungu baada ya kuokoka. Tukatambua Mungu akatuambia kwamba tumeitwa, na ijulikane kwamba kila mtu aliyeokoka tayari ni mtu ambaye ameitwa. Na sasa kama umeitwa, ujue kwamba kuna nguvu za Mungu ambazo zitakufunika wewe ukiwa kwenye wokovu. Na nataka nikwambie kwamba kichwa cha somo kinasema kwamba mtangulize Mungu, mtangulize Yesu mbele yako katika maisha yako ya kiroho. Tukajifunza kwamba tayari mtu anayefunikwa na nguvu za Mungu ni yule mtu ambaye amembeba Roho Mtakatifu ndani yake. Nikaonyesha kwamba ule, nikasema hapa kwamba hapa ulipo kuna falme mbili. Kuna ufalme wa mbinguni, kuna ufalme wa Mungu, lakini pia kuna ufalme wa shetani. Sasa atakayeuwakilisha, akiingia shetani ndani yako, atauwakilisha ufalme wapi? Wa kuzimu. Akiingia Roho Mtakatifu ndani yako, atakuwakilishia ufalme wapi? Wa Mungu. Kwa hiyo unaishi duniani, lakini ukiwa unaishi mbinguni. Kwa hiyo kwa mwili tunakuona upo duniani, lakini katika ulimwengu wa roho wewe uko mbinguni. Maana yake unaishi mbinguni ukiwa duniani, na naye kuwakilishia ule ufalme ni Roho Mtakatifu aliyekaa ndani yako. Na ndio maana igundulike kwamba kwenye kile kitabu cha Ufunuo anasema hivi, anasema utakapokuwa vuguvugu nitakutapika. Hivi ulishawahi kuwaza atakutapika? Maana yake atakutoa. Atakutoa wapi? Atakutoa kwenye mfumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunaposema ufalme wa mbinguni tunasemea kwa habari ya mfumo wa kiroho au tunasemea mfumo wa utawala wa kimungu ambapo anaongoza ule ufalme ni Yesu. Sasa tunaposema Yesu atakutoa kwenye mfumo, maana yake atakuondoa kwenye eneo lako la kiroho ambalo linaubeba ufalme wa mbinguni ndani yako, kwa sababu anayewakilisha ule ufalme wa mbinguni ndani yako tayari ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapokuwa unaishi na Roho Mtakatifu, wewe unaishi ndani ya ufalme wa mbinguni ukiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposema umtangulize Yesu mbele, kwa sababu tayari umeibeba jukumu. Tunapoenda kumalizia, nataka nikwambie hivi, unaposema umtangulize Yesu mbele, kwa sababu tayari ulishapewa kitu kinachoitwa jukumu. Na hapa Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu yeyote anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe nafsi yake, aubebe msalaba wake afanye nini? Anifuate. Na nikawaambia kwamba Yesu yeye mwenyewe haubebi msalaba wako. Yesu alishabeba wa kwake akaufikisha Kalvari. Yeye atakutia wewe nguvu ili wewe ubebe wa kwako na wewe ufikishe. Alafu ukisha ufikisha, yeye atakuja kukupa taji ya kwamba tayari umeufikisha msalaba. Taji ya utukufu niliipokea, na wewe utapokea taji ukiufikisha msalaba wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tayari unapojua umeubeba msalaba, ujue kwamba unayo vita. Namna ya kuweza kulifikisha kusudi la Mungu, ujue unayo vita. Utamuuliza Petro ukienda mbinguni. Petro anatolewa ndani ya maji na Yesu anamfuata Petro, anamwambia hivi, twende unifuate, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Aliposema nitakufanya kuwa mvuvi wa watu, pale vita ikaanza. Biblia inasema kwamba Petro baada ya kutoka kumfuata Yesu, pale ndipo vita ilipoanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa nilishawahi kuambia kwamba Yesu aliwatafuta mitume 10 na wangapi? 12, si ndio? Usije ukafikiri wale mitume 12 alikuwa anaenda anawachukua chukua tu. Kwamba amefika hapa, hivyo Yesu unaweza, twende. Twende, twende, twende. Yesu tayari kulikuwa kuna connection katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana Yesu naenda anamfuata Petro, lakini anaenda mpaka Forodhani, anamfuata Mathayo, anamfuata Yakobo, anamfuata Yohana, anamfuata Andrea. Usije ukafikiri alikuwa anawafuata hivi hivi, hapana. Kulikuwa kuna ishara. Mungu alishamwandalia watu ambao watatembea nao. Na hawa watu kuna kitu ambacho wao walikuwa wamekibeba. Na igundulike kwamba siku moja Yesu anahubiri Injili, akasema yule mtu atakayekula nyama yangu na atakayekunywa damu yangu, huyo mtu hata ajapokufa ataishi. Watu wakasema, haya mafundisho hamna. Yaani mtu anaongea nini? Neno hili nani awezaye kulisikia?
Yaani kama ni hivi basi wokovu hapana, wakaondoka. Biblia inasema hivi, watu walipoondoka, Yesu akawauliza wanafunzi wake, je, na ninyi mnataka kuondoka? Biblia inasema wale watu wakasema, twende wapi Bwana? Petro akasema, twende wapi Bwana? Maana kwako ndiko kuna maneno ya uzima. Angalia, Yesu aliwaacha wanafunzi maelfu wakaondoka, alafu akageukia watu wanafunzi kumi na wangapi? 12, kwamba je, na nyinyi mnataka kuondoka? Maana yake Yesu alichokuwa anakiangalia, hawa 12 walichokibeba ni kikubwa kiasi kwamba siwezi kuwaruhusu wao wakaondoka. Hao waliondoka, acha waondoke, lakini hawa 12 wana kitu kikubwa baada ya mimi kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaona katika wale wanafunzi 12, hata kama wameondoka, yeye anadili na hawa 12. Na ndio maana baada ya kutoka hapo akachukua wanafunzi wake 12 akaenda kuhubiri injili sehemu nyingine, watu wakampokea Roho Mtakatifu, watu wakahubiriwa habari za Yesu. Bado Yesu akaendelea kuwa yule yule, hata kama wale wamekimbia, lakini alipoenda Bethania bado Yesu akampa heshima ile ile. Sio kama tunaelewana? Na ndio maana iko hivi, unapoona umeingia ndani ya wokovu, cha kufanya cha kwanza, tumaini lako liweke ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Kwamba unapokuwa unaishi kwa kumtanguliza mbele ni Yesu peke yake. Itasema umejuaje? Kauliza akina Meshaki, Shadraka na Abednego. Wao wakamtanguliza Mungu wao mbele, wakajua, wakasema iko hivi. Tunaposema tunaweka imani, maana yake tunaweka mipaka, tunatangaza mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeyote mwenye imani ni mtu mwenye mipaka, na ndio maana utagundua mtu mwenye imani huwa hayumbishwi ovyo ovyo. Biblia inasema hivi, mtu mwenye kusitasita hapendezwi naye. Maana yake mwenye kusitasita ni yule mtu wa kujiuliza, niende au nibaki, au ngoja niende, lakini niende kweli, ngoja niende, lakini hivi kule si kuna mtu, napitaje pale? Siwezi, narudi nyuma. Biblia inasema huyo mtu Mungu apendezwi naye. Mtu wa kusitasita ni yule mtu ambaye anajaribu. Lakini sasa kwa mtu ambaye ana imani, Biblia inasema ukisoma kwenye kile kitabu cha Ibrania ile sura ya 11 na ule mstari wa 6, anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza, naye amwendeaye amini ni kwamba yupo, naye huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo anaposema mtu mwenye imani ni mtu ambaye anatangulia mbele bila kuangalia mazingira yaliyomzunguka. Yeye anatangulia mbele akiangalia kusudi la Mungu lililokaa ndani yake. Akishaamua anaenda, naenda. Akikuta vita anapita, akikuta chochote anapita. Kwa sababu ukija kuangalia Joshua wakati wanaelekea Kanaani, wakafika mbele wakakuta kuna mto, lakini waliofika kuna mto, Mungu akamwambia kwamba huo mto cha kufanya, beba sanduku, waambie makuhani watangulie mbele. Biblia inasema walipoanza kutangulia, Biblia inasema yale maji yalisimama yenyewe, alafu jeshi la Israeli likapita, wakavuka wote, alafu maji yakaendelea kutiririka kama kawaida. Maana yake nini? Tunaposema kwamba tunabeba imani unaiweka mipaka, maana yake unatangaza ya kwamba ninayemwamini ni Yesu. Akisema yeye nitamwamini, akizungumza yeye nitampokea, akisema yeye nitalipokea neno lake, hata kama neno lake litakuwa liko nje ya mazingira nayoishi, lakini nitalipokea hilo hilo. Maana yake unayafumba macho kuiangalia mazingira haya tunayoishi, ila unafungua macho kumwangalia nini Yesu anasema. Halo, mmechoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Unafungua macho kuangalia kitu gani Yesu anafanya nini? Anasema. Hebu tuangalie manabii. Nabii mmoja anaitwa Isaya. Aliambiwa na Mungu akasema hivi, Isaya, unajua nini? Vua nguo zako. Akavua. Hapo akamwambia, nenda barabarani ukiwa uko uchi. Isaya akavua, yeye maji yako kayaweka pembeni, hapo akaanza kutangulia barabarani. Anatembea, anatembea, anatembea. Sasa si watu wakamuona, watu wakaanza kucheka. Wewe, wewe, wewe. Jamani, njoo muone kichaa. Tujai kumuona kichaa kama huyo, bora hata ya kichaa. Mbona tujai kuona kichaa kama huyo? Alafu Mungu akasemaje? Akamwambia vaa. Akavaa.
Alivyovaa akaanza kupita kwa wale wale waliomcheka, akasema, mnajua nini? Mmeniona mimi nilivyokuwa uchi, ndivyo Mungu anavyowaona nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nyinyi mlikuwa mnaona natembea mnanishangaa, ndivyo Mungu anavyowashangaa nyinyi. Kwa hiyo ninaonesha kitu ambacho kwa uhalisia mnavyonishangaa nilivyo uchi, na Mungu anawaona hivyo hivyo nyinyi. Kwa hiyo anawaambia tubuni, mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Na kuna wakati nyinyi msipotubu, maana yake mtakamatwa na mtapelekwa mkiwa mateka. Kwa hiyo dhambi zenu nyinyi ndizo zinazomfanya Mungu awaone mkiwa mko uchi. Angalia Isaya, yeye tungekuwa kama sisi hapa tungesema hiyo ni pepo, tunaanza kukemea shetani toka. Alafu hapo anakuja anamwambia mchungaji, mchungaji, nimesikia sauti inaniambia nitembee uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sijasema ukisikia sauti nasema utembee uchi na wewe utoke. Ila mimi nilichokuwa nakwambia ni kwamba nilikuwa nakwambia kwamba unapo Roho Mtakatifu anapoongea, neno la Mungu linapoongea ndani, na ndio maana tunasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nikasema msingi wa wokovu ni neno la Mungu ndani yetu, na Roho Mtakatifu umeshafunguliwa mlango kukaa ndani yetu, na yeye kulijenga neno la Mungu ndani yetu. Kwa hiyo sisi tunapoishi, tunaishi kwa kusikia sauti moja tu ya neno la Mungu linalozungumzwa ndani yetu. Linalozungumzwa ndilo hilo tunalolifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lile neno la Mungu tunapolifuata, ukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 149 na ule mstari wa 9, anasema jinsi gani kijana isafishe njia yake ni kwa kutii akilifuata neno lako. Sasa unaposema unalifuata neno, maana yake neno linalozungumzwa ndilo utakaloliamini, hata kama litakuwa liko nje ya mazingira unayoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema atakayeiona nafsi yake ataipoteza, lakini mtu yule atakayeitoa nafsi yake kwa ajili yangu mimi, huyo ataiona. Sasa anaposema ataiona, maana yake ni kwamba ile nafsi naposema nimeishaitoa, maana yake tayari nimeishajiweka mwanga. Ndio lugha ya kawaida sasa, nasema nimejiweka mwanga. Sasa kama nimejiweka mwanga, maana yake ninasubiri Yesu azungumze. Atakachozungumza Yesu ndicho nitakachotii. Hata akiniambia nenda Yerusalemu, sitamwambia kuna milima, nitaenda huko huko, kwa sababu neno la Mungu lina macho kuliko macho nilionayo mimi. Kama nikiwa hai sawa, lakini mimi nitalifuata neno la Mungu kile linachozungumza ya kwamba ni kitu gani nifanye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unaona maisha ya mtu aliyeokoka tunamtanguliza Yesu mbele. Kwa nini? Kwa sababu nikakutajia, ukiangalia pale Meshaki, Shadraka na Abednego, wao waliliangalia neno la Kristo peke yake, waliliangalia neno la Mungu peke yake, kiasi kwamba walivyosema tunasimamisha sanamu, na tutakaposimamisha watu wote inabidi muiname chini na kufanya nini? Na kuabudu. Lakini kuna watu walishaweka mipaka. Wao walishajiconnect na Mungu wao, wameshaweka mipaka. Wakasema, nani awezaye kulisikiliza neno la mfalme? Kwa sababu sisi hatuko tayari kuiabudu sanamu. Kwa nini? Kwa sababu yupo tunayemwabudu. Lazima tuweke mipaka. Sio kile utakachosema tuabudu na sisi tunafuata. Kwa nini? Kwa sababu tulishaweka mipaka. Biblia inasema kwamba walivyosimamisha sanamu wao wakuabudu, na kama wao wakuabudu, maana yake wanataka wafuate ile adhabu walioiweka. Maana yake wamevunja sheria. Kama wamevunja sheria, kuna hukumu. Kweli wakahukumiwa tupu wapi? Kwenye moto, kwenye tanuru. Biblia inaisema tanuru. Wakachukuliwa wakawekwa ndani ya nini? Ya tanuru. Sasa mfalme Nebukadneza si wametupwa ndani ya tanuru, alafu mfalme akaja akachungulia ndani ya tanuru akasema, jamani, humu ndani yake hatukutupa watu watatu, sasa mbona namuona wanne? Iko hivi, tunaposema umtangulize Yesu mbele, maana yake ni faida yako kwamba maadui watakao kutafuta wewe watamkuta Yesu mbele yako. Maana yake watakapotaka wamwepuke Yesu, wamekuepuka wewe uliyeko pamoja naye. Watakapomkimbia Yesu, wamekukimbia wewe, kwa sababu tayari umeshamtanguliza Yesu mbele, kiasi Kwamba huyu Nebukadneza alivyochungulia kwenye tanuru, yeye akamuona wanne, akasema jamani, mbona anamuona wanne? Huyu wanne ametoka wapi? Na wakati ndani yake tumetupa watu watatu. Akawaita akasema tokeni nje. Walivyotoka nje wakaonekana wakiwa watatu. Yule wanne amebaki wapi? Maana yake yule wanne, kwa sababu tayari wameisha mtanguliza, na hapo hivi sehemu yoyote wanapoingia, hata kama kuna hatari, wanne ndiye anayetangulia kuwatengenezea mazingira ya hatari ili kuweka hali yao iwe shwari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema tunamtanguliza Yesu, ni kwamba maadui watakaokuja kupigana na sisi hawatatuona sisi, watamkuta Yesu ndiye ametangulia kwenye maisha yetu, na akitangulia yeye atamkuta Yesu ndiye tuliyemtanguliza. Wao watakimbia, wakimkimbia Yesu, sisi tunapita tunasema tumepona. Kwa nini? Kwa sababu yule aliyetangulia mbele yetu, yeye ndiye anayetuhakikishia usalama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unapokuja kugundua, siku moja Danieli wakamwambia hivi, wakagundua Danieli anaombaomba sana kila wakati kwa jina la Yesu, kila wakati kwa jina la Bwana. Maana yake jina la Yesu, Yesu alikuwa kipindi kile ajulikani, na jina la Yesu bado lilikuwa lijulikani, lakini yeye alikuwa anaomba kwa habari ya Mungu wa mbinguni. Ikabidi waweke sheria, wakasema jamani, hapa tunaona kuna mtu mmoja anaitwa Danieli, yeye anaomba kwa jina la Mungu wake, tuweke sheria. Sasa ikitokea kwamba kuna mtu anaomba kwa jina la Mungu tofauti na miungu tulionayo sisi, huyo mtu atawekwa kwenye tundu la nini? La simba. Wakaweka sheria. Baadaye wakamuona Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamuona Danieli. Tena Danieli alipoanza kuomba, yeye akafungua dirisha kabisa. Hapo akaanza kumtangaza Bwana wa mbinguni. Akasema, wewe Mungu unayeishi milele, hakuna kama wewe duniani, hakuna kama wewe mbinguni. Ni wewe Mungu unayestahili kuabudiwa, wala hakuna Mungu mwingine yoyote. Wakasema, tumemsikia. Tumemsikia naomba kwa Mungu wa mbinguni. Wakaleta sheria kwa Nebukadneza. Wakasema, unajua nini? Kumbe yule ambaye tulisema asiabudu kwa Mungu mwingine, tumemsikia anaabudu kwa jina la Bwana wa Mungu wa mbinguni. Wakamkamata Danieli, wakamtupa kwenye tundu la nini? La simba. Angalia, wakati Danieli yupo kwenye tundu la simba, Biblia inasema wale simba hawakumfanyia kitu chochote. Angalia, Biblia inasema kwamba Nebukadneza mwenyewe akulala usingizi. Alipofika asubuhi, akaja akafika pale kwenye tundu la simba, akasema, Danieli, Mungu wako amekuponya. Danieli akasikika akasema, Mungu ameniponya kwa sababu hakuona ya kwamba nina hatia mbele zake wala mbele zako wewe mfalme. Nebukadneza akasema, jamani, mtoeni Danieli, Mungu wake amemponya. Wakamtoa Danieli, alafu wakawaita, nyie mlioweka sheria ya kwamba mtu asiombe kwa jina la Mungu wa mbinguni ni nani? Fulani na fulani. Wakawabeba, wakaweka, wakaliwa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu cha namna gani? Kwa sababu yeye Danieli alijua kwamba tayari unapokuwa nipo na tumaini la Kristo ndani yangu, hakuna kitu chochote kitakachoniogopesha. Kwa nini? Kwa sababu kama nikiuawa na simba, maana yake Mungu huenda ameruhusu mimi niuawe, nitakutana naye. Lakini hata kama nitapona, Mungu wangu mimi ataonekana. Nebukadneza walivyomtoa Danieli, wakasema kuanzia leo Mungu wa kuabudiwa ni Mungu wa Danieli, kwa sababu imeonekana Mungu wa Danieli ana nguvu kuliko miungu tunayoabudu hapa Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake unapomtanguliza Mungu mbele, mimi nakwambia kuna watu watampa heshima Yesu wako, na hawataishia kumpa Yesu heshima peke yake, watakupa hata heshima wewe, kwa sababu watakapojaribu kukuingiza kwenye hatari wataona unavuka ukiwa salama. Watakapokija kujaribu kukupeleka mahali ambapo sio sahihi, watagundua unatoka ukiwa salama, kwa sababu watakutazama wewe, lakini watakapokuja kuzuru watamuona Yesu uliyemweka mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo vile alivyosema. Akasema kwamba ninamtanguliza mjumbe awe mbele yako. Anaposema namtanguliza mjumbe awe mbele yako, uwe na uhakika katika maisha yako utakayopita, utakapotembea sio wewe, atatembea Yesu aliyepo mbele yako. Huyo akishatembea aliyeko mbele yako, hakuna namna maadui watakavyoweza kuichukua roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo tusome kwenye kitabu cha, ilikuwa sio somo langu, lakini napenda tusome kwenye kile kitabu cha Cha Wakorinto. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kwenye kile kitabu cha Wakorinto ile sura ya 9. Naenda kumaliza. Anasema hivi, ile sura ya kwanza sema, je, mimi si huru? Mimi si mtume? Sikumwona Yesu Bwana wetu? Ninyi si kazi yangu katika Bwana. Kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine, lakini mtume kwenu nyinyi. Kwa maana ninyi ndinyi muhuri ya utume wangu katika Bwana. Hii ndiyo jawabu langu kwa wale wanaoniuliza, je, hatuna uwezo wa kula na kunywa? Sasa pointi yangu iko mstari wa 9. Anasema, je, mimi si huru? Mimi si mtume? Mimi sikumwona Yesu Bwana wetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake anasemea nini? Anasemea ile wakati anaelekea Dameski, akasema hivi, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Naye akasema, ni nani Bwana? Akasema, ni mimi Yesu ambaye wewe unaniuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema, je, mimi si huru? Maana yake anazungumza kwamba mimi sikuwa huru toka mwanzo, lakini kitendo cha kujikuta nimemwona Yesu tayari mimi nakwambia mimi niko huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema kwamba yupo huru, anasema je, mimi sikumwona Yesu Bwana wetu? Maana yake iko hivi. Wakati Paulo anaelekea Dameski, sema Dameski, alikuwa ameshapokea barua ya kwenda kuwaua Wakristo ambao wanaonekana kuhubiri Injili, wanamhubiri Yesu. Sasa ameichukua, alafu anafika njiani, anaitwa Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Huu nani Bwana? Akasema ni mimi Yesu ambaye wewe unaniuzi. Maana yake kama Sauli angekuwa anataka kugombana kwanza, ingebidi aanze na huyu Yesu. Kwa nini? Kwa sababu huyu Yesu ndio amekuwa kikwazo. Yaani kinachomfanya waue wale wa Kristo ni kwa sababu anamtaja nani? Alafu yule anayetajwa anauawa ndio huyu anayejitokeza. Kwa hiyo anayebidi auawe wa kwanza ni nani? Si huyu anayetajwa. Huyu aliyetajwa kwamba mimi ni Yesu, ilibidi amalize yeye, alafu aende Dameski awaambie, jamani, yule ambaye ninyi mnamtaja nimeshafanya nini? Sasa akasema hivi, cha kufanya nenda Dameski huko huko, alafu nitakwambia mambo ya kupasayo kutenda. Alafu baadaye anawafuata akina Barnaba, anasema hivi, nenda mkamwambie, nenda mkamfungue, kwa sababu yule Sauli, yule mtu wa Tarso, nenda kamwombee, kwa sababu mpaka sasa hivi ni kipofu. Si mlisikia nataka kuoa? Ndio. Sasa huyo mtu sasa hivi ni kipofu, nenda kamwekee mikono, huyo ndio chombo changu kiteule. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakaanza kujiuliza, huyu sio mtu aliyekuwa anataka kutuua? Yesu akasema hapana. Maana yake Yesu akuangalia kile alichokifanya. Yesu aliangalia kile ambacho Sauli amekibeba, kwamba kuna wakati alikuwa anatumiwa na shetani, lakini kuna wakati ataanza kutumiwa na Mungu. Na ndio maana nasema mimi si mtume, mimi sikumwona Yesu, mimi sikumwona Yesu Bwana wetu. Maana yake anapomsema Bwana Yesu ni Bwana wetu, maana yake tayari ameshamkiri, wakati mwanzoni alimkataa na akawaua wale waliomkiri. Iko hivi, tunaposema umweke Yesu mbele, maana yake inamaanisha ya kwamba utegemee Yesu katika kila jambo. Maana yake uweke imani juu ya huyu Yesu anayekuongoza. Maana yake kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako kinategemea zaidi uwepo wa Mungu ili kipate kuzaa matunda. Kwa nini? Kwa sababu anaposema nimeweka mwende mkazae matunda, kitakachokuja kufanya wewe uzae matunda ni yule Roho Mtakatifu aliyopo ndani yako. Roho Mtakatifu ndiye atakayezalisha kile kilichopo ndani yako ili kipate kuzaa matunda. Matunda maana yake ni matokeo. Kile kilichopo ndani yako, Roho Mtakatifu, ule uwepo wa Mungu ndio utakayokuja kuanzisha kile kilichopo ndani yako ili kipate kuleta matunda. Na kwambia matunda yatakayokuja kujitokeza, watu wataanza kusema hivi, huyu sio yule kasi, huyu sio yule kasi, mbona tunamuona amefanya hiki? Kwa nini? Kwa sababu iko hivi, Biblia inasema Yesu hakufanya miujiza yote kwao, lakini ikatokea siku moja akawa amerudi. Alafu aliporudi wakamuuliza, wakasema, hivi huyu sio yule mwana wa Mariamu ambaye ana ndugu zake Yakobo, Simoni, Yusufu pamoja na mwingine alikuwa anaitwa nani? Yuda. Akasema na maumu zake wengine wako hapa. Je, amepata wapi hekima hii kubwa na maarifa haya makubwa? Iko hivi, yule Yesu ambaye aliishi Nazareti ni tofauti na huyu Yesu ambaye aliongozwa na Roho nyikani, kwa sababu kitendo cha Yesu kuongozwa na Roho nyikani, maana yake yule Roho aliyeandaliwa ndani yake ameanza kufanya kazi. Nakwambia, utakapomwangalia usimwangalie Yesu aliyekutengenezea meza, mwangalie Yesu aliyekutengenezea njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko hivi, waliangalia kile anachokifanya Yesu, waliangalia kile anachokiongea Yesu, wakamwangalia yeye, wakamlinganisha, kwa ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya anasema yeye ana umbo wala ana uzuri, na tumwonapo ana uzuri hata tumtamani. Maana yake anaposema tunamwonapo ana uzuri, maana yake anamaanisha kwamba kile kinachofanyika na vile tunavyomuona tunaona ni vitu viwili tofauti, kwa sababu tunaona kitu kikubwa kimetendeka, lakini tukimwangalia yeye tunamuona wa kawaida. Nakwambia anayetenda sio yeye, yeye aliyembeba ndiye anayetenda mambo yote haya. Na ndio maana Yesu anasema yule atakayenipenda, atakayependa kazi zangu, naye atazifanya kama hizo nilizozifanya, naam atafanya hata kubwa kuliko hizi. Maana yake kitendo cha kuwa na Yesu, atafanya kile Yesu alichofanya na atafanya zaidi ya kile Yesu alichofanya duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake sio mimi ninayefanya, hapana, yule Yesu ndani yangu ndiye anayeniwezesha mimi kufanya, ndiye anayeniwezesha mimi kukaa. Maana yake yule niliyembeba Yesu ananifanya mimi niwe mkaidi kwa wachawi, kwa sababu akiniwekea mipaka mahali wananikuta nimeishavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kawaida ya wachawi wanapenda kuweka mipaka. Kwa mfano, si unaona hapa tulikuwa tuna kanisa, unaweza ukakuta kuna wachawi ambao walisema hivi, ili kanisa litabaki hivi hivi, hawataongezeka watu, hawatakuja watu, kanisa litadumaa. Lakini unaona Yesu namna alivyo, mchawi huyo huyo aliyeweka mipaka kanisa litazidi, alafu anakuta tumejenga kanisa kubwa kuliko lile la mwanzoni, alafu na watu wamejaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake imeonyesha tumekuwa tofauti na kile kilichopangwa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kama walipanga Yesu asiende msalabani wamuue, ila wakashindwa. Kama Yesu alivyoenda akaenda kufundisha, alivyoenda akaanza kusoma kwenye kile kitabu, Roho wa Bwana yu juu yangu, akasema mimi ndiye nitakayeyatimiza. Wakasema sio wewe, ni Masihi. Masihi peke yake ndiye atakayeyatimiza haya. Wakasema, wakamchukua. Akasema jamani, nyie mnataka kuniambia kwamba tabibu jiponye mwenyewe au kule aliyofanya Kapernaumu yafanye na hapo? Akasema hapana, ni Masihi. Walienda kumtupa kwenye mlima. Biblia inasema hivi, akapita katikati yao akaondoka. Alafu angalia, anasema kwamba wakati anafanya hivyo muda wake ulikuwa bado. Kwa hiyo kumbe muda umemkamata Yesu, sio kwamba walimweza, ni muda wake ulikuwa umefika. Maana yake unakuja kuzungumza kwamba kumbe wao walijikuta wanamtumikia Mungu bila wao kujua kwamba walichokifanya ndicho Mungu alikuwa amekipanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika maisha unayoishi, tunaposema mtangulize Yesu mbele, ujue vita unayopiga, vita unayopigana katika ulimwengu wa roho ni vita ambayo hautapigana wewe, ni vita ambayo inabidi umwachie Yesu apigane yeye, ili shetani akimshindwa Yesu amekushindwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakapoondoka atasema nimemshinda Yesu, lakini wewe tayari utakuwa salama na lengo lako la wewe kupiganiwa, maana yake tayari umebebeshwa cha Mungu. Maana yake kuna kitu ambacho umekibeba ambacho kitakusaidia wewe ili kuweza kukuimarisha. Neno la Mungu lilolibeba ndilo litakalo kufanya wewe kuzidi kukua. Biblia inasema tunatoka imani kwenda imani. Maana yake una uhakika kama imani chanzo chake ni kusikia, na kusikiaje kwa neno la Kristo. Tukipanda imani moja kwenda imani nyingine, ujue ndipo neno la Mungu ndani yetu ndilo Linalozidi kukujengea imani. Unavyozidi kwenda imani nyingine, maana yake ni namna neno la Mungu linavyozidi kuongezeka ndani yako. Likiongezeka unaenda ng'ambo nyingine, ndivyo unavyozidi kuongezeka imani, unaongezeka namna nyingine, tayari unakuta umeisha imarishwa na kuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo napenda kumalizia kwamba tumtangulize Yesu, atangulie. Kwa nini? Akina Meshaki walivyomtanguliza Mungu, walivyoingia kwenye tanuru, hawakuonekana wao kwanza, alionekana yule waliomtanguliza wakiwa kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo langu limeishia hapo. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku ya mafundisho, lakini kama kuna